Naomba tumalize na Mama Maria. Hatuwezi tukaona wanawake wote hawa bila kumuona Mama Maria. Tunasoma Luka sura ya 2 mstari wa 35. Nawe mwenye uchungu ulio kama upanga mkali utauchoma moyo wako. Luka sura ya 2 mstari wa 35. Kuna nguvu ya kuyapokea. Kuna nguvu ya kuyapokea. Yajapo yapokee. Naomba turudie yajapo yapokee. Naomba turudie yajapo yapokee. Yajapo yapokee. Bikira Maria aliambiwa uchungu ulio kama upanga utachoma moyo wako. Wana kina mama, kuna nguvu ya kuyapokea. Naomba hiyo nguvu miitumie katika kuinjilisha. Bikira Maria alipoambiwa na Simeoni kwamba uchungu ulio kama upanga utachoma moyo wako, saa ile ile akatokea Hana. Hana ni mwanamke mjane, ameishi na mwanaume miaka 7 na alikuwa na umri wa miaka 84. Ni mama mjane. Samahani sana, samahani sana. Naomba wakina mama wajane muinue mikono kama wapo wakina mama wajane. Wakina mama wajane. Wakina mama wajane. Poleni sana, poleni sana. Poleni sana. Bikira Maria akaja mjane kumtuliza Bikira Maria, kumfariji Bikira Maria. Ni kama alimwambia, nimekaa na mwanaume miaka 7 na mimi umri wangu ni miaka 84, yana mwisho. Nimevumilia, nimevumilia. Biblia haisemi alimwambia nini, lakini mimi nataka kusema labda aliyomwambia. Labda alimwambia kwamba kupata pancha sio mwisho wa safari. Naomba tuseme kupata pancha sio mwisho wa safari. Labda alimwambia Mungu akikutuma kwenye sehemu yenye miiba anakupatia viatu imara. Labda alimwambia yana mwisho. Labda alimwambia mateso hayana kauli ya mwisho. Huyu Ana alikuja kumfariji. Naomba wanawawata muwe Hana katika maisha yenu. Muwafariji ambao wamefiwa na waume zao. Huyu mama amevumilia na Bikira Maria amevumilia. Naomba nikwambie, tunasali Salamu Maria umejaa neema. Naomba tusali tuishie hapo. Salamu Maria umejaa neema. Simeoni alimwambia uchungu ulio kama upanga utachoma moyo wako. Salamu Maria umejaa neema. Alikimbilia Misri. Salamu Maria umejaa neema. Alimtafuta mtoto Yesu amepotea siku 3. Salamu Maria umejaa neema. Alikutana na Yesu kwenda Kalvari. Salamu Maria umejaa neema. Alisama chini ya msalaba masaa 3. Salamu Maria umejaa neema. Alikumbatia maiti ya mwanawe. Salamu Maria umejaa neema. Alimzika mtoto wake wa pekee. Salamu Maria umejaa neema. Tunachokiona penye neema kuna mateso, lakini Bikira Maria alikuwa na nguvu ya uvumilivu. Penye neema kuna mateso. Wakina mama, mna neema nyingi mmepata. Kupata mimba ni neema, ni neema kupata mimba, lakini kuna mateso ya kujifungua. Penye neema kuna mateso. Kupata watoto ni neema, kupata mme ni neema. Kupata mme ni neema, lakini kuna mateso. Kuna mwanamke mmoja ambaye tulikuwa tunaongea, picha ikatoka kwenye, akadondosha alipokuwa anatoa vitu kwenye pochi, picha ikadondoka. Hey, akasema samahani, umedondosha picha. Akasema father, hii ni picha ya mume wangu. Akasema hebu niione. Akasema hongera sana, naona unampenda sana mpaka unatembea na picha yake. Akasema mama, dumisha upendo, dumisha upendo. Upendo wa namna hii hatuuoni. Nikasema hongera sana mama. Akasema father, sivyo ilivyo. Ofisini kuna figisu figisu, ofisini kuna umbea. Kwa hiyo nachukua picha ya mume wangu Naiweka juu ya meza, nikipata tatizo naanza kujiambia hakuna tatizo kubwa kuzidi mwanaume huyu, mengine nitashinda. Nguvu ya uvumilivu, nguvu ya uvumilivu. Nawaomba sana wakina mama, vumilia wakati unatafuta suluhisho. Vumilia wakati unatafuta suluhisho, lakini itumie nguvu ya uvumilivu. Itumie nguvu mlioyapitia kuwafariji wengine. Wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye magumu ili uwe utume wako, uweze kuambia wengine tatizo lako kwamba lilikuja hili nikalitatua hivi. Ndio maana Mungu amekupitia kwenye tatizo fulani, ulitumie kuwaimarisha wengine. Ndio maana akaja Hana anamwambia Bwana, na mimi nimeteseka, ingawa amekwambia upanga wa mateso utachoma moyo wako, na mimi Bikira Maria nimeteseka sana, naomba tumia mateso yako kuwafariji wengine. Na mimi ninapoongea sana nimebeba msalaba, nimebeba msalaba. Wazazi wangu kidogo wanaumwa umwa, lakini nawautumia huu msalaba. Mungu amenifundisha, naweza nikawa direct watu, nenda hapa, nenda Muhimbili, hili tatizo wanaliweza, nenda hapa. Sababu mama alipata infection ya mfupa ambayo ni mbaya sana kupona, lakini naelewa hiyo. Hayo yote Mungu anatupitisha ili tuweze kuwafariji wengine. Sisi tuna methali Bukoba inasema, tinka kibona gataba mkuru. Sijawahi kuona hili, sio mtu ambaye ni mkubwa kiumri. Sasa Mungu anakuonesha hili na hili ili usimulie vizazi kwamba lilikuja hili nikapita, lilikuja hili nikafanya hivi. Na tumia nguvu ya uvumilivu kuinjilisha yale wakina mama mlioyapitia. Waambie watoto wenu wa kike mengine wasiyapitie, wainjilishe kwa namna hiyo. Tumia nguvu ya uvumilivu. Bikira Maria aliyevumilia sasa ni malkia wa malaika, ni malkia mbinguni, ni malkia wa mababu, ni malkia wa mitume. Naomba tumpigie makofi Mama Maria. Wana kina mama, mna nguvu ya maamuzi. Ndio maana Bikira Maria aliamua akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Yalikuwa ni maamuzi magumu sana sana sana. Ndio maana Biblia inasema alifadhaika moyoni, akajiuliza salamu hii ina maana gani? Naomba wakina mama, tumia nguvu ya maamuzi aliyowapatia, msisite site. Naomba turudie, msisite site, msisite site. Raheli, Yakobo alimpenda sana sana, lakini hakupata mtoto. Lakini mke mwenza Lea, mwaka wa kwanza mtoto, mwaka wa tatu mtoto, mwaka wa tano mtoto, mwaka wa saba mtoto, mwaka wa tisa mtoto. Akamwambia mume wake, akasema, nipatie mtoto, vinginevyo mimi nakufa, vinginevyo mimi nakufa. Baadaye Mungu akampatia mtoto, akamzaa Yosefu, akamzaa Yosefu, akamwita jina lake Yosefu, maana yake Mungu niongezee, Mungu niongezee, maana yule tayari ana sita mimi nina kamoja. Akamwita Mungu niongezee. Baadaye akampata mtoto wa pili Benjamini, akafa anamzaa, akafa anamzaa, akafa anamzaa. Ndiyo hiyo tunasoma Yeremia na kitabu cha Mwanzo, tunasoma mwanamke huyo anamlilia mtoto wake, anaona kwamba anakufa na mtoto wake amemzaa Benjamini. Benjamini. Raheli alikuwa na muiba. Raheli alikuwa na muiba, anapendwa lakini hana mtoto, anamuiba. Wakina mama, ngoja niwaambie kitu. Kila mama ama kila mtu yoyote anamuiba, inaitwa secret frustration. Kila mtu ana kamuiba kake ambako uwezo ukanielezea mimi na uweze na mimi na muiba wangu.
Kila mtu ana mwiba wake. Ndio maana Mtume Paulo anasema nina mwiba mwilini nisijivune kupita kiasi. Nina mwiba mwilini nisijivune kupita kiasi. Wakina mama, kuna aliye na mwiba wa mchongoma, naomba utaje miti za miiba. Kuna aliye na mwiba wa mchongoma, mwingine ana mwiba wa mlimau, mwingine ana mwiba wa mbigiri, mwingine ana mwiba wa mbigiri, mwingine ana mwiba wa mwiba wa samaki. Jinsi tulivyo hapa, wakina mama na wakina baba, kila mtu ana mwiba wake ambao ni secret frustration. Yaani una kamwiba fulani kana kuchoma. Ingawa upo hapa kwenye semina unasikiliza, lakini kuna kamwiba fulani kana kuchoma. Unatoka unaenda nyumbani, una kamwiba fulani kana kuchoma, kamwiba fulani. Kuna mambo mengi katika familia ambayo watu hawawezi kusema, ni mwiba, ni mwiba, ni mwiba. Mingine ningeitaja miiba, lakini tuko kwenye kamera. Tuko wote. Umeolewa, mna pesa sio shida, mna nyumba nzuri, una hata magari, una mwanaume, lakini ana ugonjwa kroniki, hawezi, ni mwiba, ni mwiba, ni mwiba, ni mwiba. Una hali nzuri, kipato kizuri, nyumba nzuri, unavaa vizuri, ukose saruni, unapendeza, anayekuona na kuonea wivu, lakini kuna mwiba. Kuna mwiba. Kuna mwiba. Kuna mwiba. Kuna mwiba. Ndio wanasema familia ni kama taifa, linaficha mengi, lina mengi. Watu ukiona wanatembea wana miiba, wana miiba. Pengine ni mwiba ya mtoto. Ulitegemea mtoto azaliwe hivi, amezaliwa jinsi alivyo, lakini ni Mungu aliona mtoto atakayemlea wa namna hii ni wewe. Unamuiba, unamuiba. Unatoka unatembea, lakini ukirudi unamuiba, unamuiba, unamuiba. Watu hawezi wakajua yote. Kila mtu tulivyo hapa ana mwiba wake. Naomba tuseme kama alivyosema Papa Paulo wa Sita. Papa Paulo wa Sita alisema hivi, kanisa lijiinjilishe kabla ya kuwainjilisha wengine. Tunaelewana? Yaani tunaposema uinjilishaji wa kina mama, kutangaza habari njema, na wewe naomba ujiinjilishe, jitangazie habari njema hata kama una miiba. Kuna mwiba Mungu amekupatia, hautaondoka, pengine utakufa nao. Raheli alikufa na mwiba wake mpaka amefungua mtoto wake wa pili akasema na mimi nitaenda sita kama Lea. Anakufa baada ya kuzaa, akaenda na mwiba huo. Kuna miiba mingine usidharau, mdharau mwiba mguu wota tende. Lakini naomba ujiinjilishe. Kujiinjilisha ni kutangaza habari njema. Mwiba ulionao jitangazie habari njema. Tumfuate mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami tunamsoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 4. Mwanamke Mshunami alipata mtoto kwa maombezi ya nabii Elisha. Mtoto akiwa kijana akafa, akaaga dunia. Akamchukua mtoto akamweka kitandani, akamwambia mume wake. Akamchukua mtumishi akasema, naomba twende tumuone nabii wa Mungu anisaidie. Wakapanda farasi. Walipofika mbali, nabii wa Mungu akamuona, akamtuma mtumishi wake Gehazi, muulize huyo mama waga ananisumbua sumbua, muulize kama ajambo, muulize mume wake kama ajambo na mtoto. Yule mwanamke wakamuuliza, ujambo? Mwanamke akasema si jambo.
Akamuuliza, mume wako ajambo? Akasema ajambo. Mtoto wako ajambo? Mama akasema ajambo. Na mtoto alikuwa amekufa. Na Biblia inasema mama alikuwa na uchungu mwingi, akasema mtoto ajambo. Wakina mama, nataka mjiinjilishe kwa mtazamo chanya. Si jambo hiyo ilikuwa ni sara, kwa sababu maisha ni mwangwi, neno linaumba. Alitaka neno limrudie, neno limrudie. Ni nguvu ya mtazamo chanya ya mwanamke Mshunami. Akasema si jambo, mtoto ajambo, mume wangu ajambo, na mtoto anajua amekufa. Baadaye akamwelezea mtoto alivyo, akasema nitamtuma mtumishi wangu Gehazi. Akasema kama wewe uendi na mimi, uondoki na mimi, hatuendi pamoja. Nabii akaenda, wakafungua mlango, akamlalia mtoto, mkono wake ukawa mkono juu wa mkono wa mtoto juu ya mkono wa mtoto, mguu ukawa juu ya mguu wa mtoto, na akaweka mdomo kwenye mdomo wa mtoto, akampulizia mara 7. Mtoto akapiga chafya, akainuka, akamwamsha, wakampatia chakula. Mama alisema si jambo. Wakina mama WAWATA, hamjambo? Hamjambo? Ngoja niwaambie, huenda mwingine anauguliwa lakini ananiambia hatujambo. Huenda mwingine kuna figisu figisu nyumbani lakini anasema hatujambo. Huenda mwingine kazini kuna shida shida, unaonewa wivu, kuna umbea, lakini unasema si jambo. Hiyo ni nguvu ya mtazamo chanya. Kabla kuwainjilisha wengine, kuwatangaza habari njema, naomba wakina mama mjitangazie habari njema. Amjambo? Mambo poa eh? Wakati mwingine huwa nahubiri labda nachekesha watu. Kuna mtu aliniambia sema hivi, Father Kamugisha, huwa kuna siku unahuzunika. Naona kila mara unafurahi nini, lakini siwezi nikamwambia mama yangu anaugua, ni miaka 8 sasa hawezi kutembea. Sisemi. Ukiniona unaniona nina furaha sana sana sana, lakini nasema si jambo, lakini huku moyoni nina huzuni. Ni mtazamo chanya, najaribu kujiinjilisha. Haya ni mapito, haya ni mapito. Naomba turudie, haya ni mapito, haya ni mapito. Kuna mambo katika maisha huwezi ukayabadili, huwezi ukayabadili. Yale unaweza kuyabadili, muombe Mungu yabadili. Yale usiweza kuyabadili, usiweza kuyabadili, mwachie Mungu. Nasema kama yule mama, poa, lakini wakati mambo sio poa. Najua hata kuna mama mmoja hapa amenishirikisha mtoto wake anaumwa sasa hivi. Anaumwa, yuko taabani, lakini amenishirikisha, na nilipowauliza sasa hivi mambo, naona naye anasema poa. Nasema mjambo, naona yeye anasema si jambo, lakini anajua mtoto wake anaumwa. Tunapotangaza habari njema wakina mama, tutumie hii nguvu ya mtazamo chanya. Mambo poa. Si kila tatizo utalienda unalitangaza unaliwekea bango. Mambo mengine unayavumilia, kwa sababu hata mwingine akikwambia ya kwake, unaona ya kwako ni madogo. Usione watu wanatembea humu duniani, kila mtu ana vita vyake, kila mtu ana vita vyake. Utaona hata mtu anatembea anaongea peke yake. Yani sijui school fees ya mwaka huu sijui, yani sijui kama nitaipata. Yani kila mtu ana vita vyake, kila mtu ana vita vyake. Naomba jiinjilishe, jipatie habari njema kama mwanamke Mshunami. Mambo amjambo akina mama, amjambo WAWATA, WAWATA juu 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 zaidi. Mambo ni hatujambo, na mimi Kamugisha si jambo.
Mambo poa, mambo safi. Hapo vipi? Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni, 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 asanteni. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.